Tofauti ipo, unajua tulipokuwa tunacheza sisi kuna maslahi kidogo yalikuwa yako chini. Lakini vijana sasa hivi wengi wanacheza maslahi yapo juu. Na sasa hivi mpira umechukua ajira. Zamani sisi tunacheza ukiambia michezo unasema furaha, umemaliza. Sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo vijana wetu watakiwa wajitume kuona kwamba kuna kitu wanaweza kupata mbele yao. Nafikiri ni ziara yangu karibu kama ya 7 takriban au ya 8. Kama huwa natembea sehemu tofauti kwa sababu ya kuangalia vipaji. Wakati mwingine na mimi vijana wangu huwa kuwatengeneza katika mazingira ya kuchukua timu kubwa kama Majimaji, Mlale na timu nyingine. Kikubwa nitarajia kwamba kuwa na upinzani. Of course kwanza nilipokuja hapa nilikuwa na program ya kucheza na Majimaji pamoja na Mlale pamoja na Mighty Elephant kwa ratiba yangu ya mwanzo. Lakini watu wa Majimaji pamoja na Mlale hawajaanza nasema mazoezi. Kwa hiyo tumetafutia mechi nzuri, of course Mighty Elephant hawa Sudeko pamoja na Roja ni mechi nzuri kwa kweli kwa namna moja nyingine. Kwa namna ambavyo unavyoona vijana wangu walivyotengeneza kwenye mechi, nafikiri ni jambo zuri vile vile, haikuwa ziara mbaya. Niseme kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wa chama cha mpira mkoa wa Ruvuma pamoja na ndugu zangu kina Mvula wa timu ya Majimaji pamoja na kina James Mwagama. Mimi wame appreciate kuja huku na ndio maana nimekuja huku kwa ajili ya vijana wangu wacheze. Nafikiri ni kitu kikubwa sana kuja kwangu mimi.
Tuambia, kabla ya kuja mkoa wa Ruvuma ushakwenda pia maeneo mengine. Umeonaje ushindani kati ya mkoa huu na mikoa mingine iliyopita?
Niseme ushindani mkubwa niliopata hapa Songea kwa sababu tulikwenda Zanzibar tukacheza mechi zote tano tulishinda zote tano. Lakini tulipotoka tukwenda Mtibwa tulipoteza mchezo mmoja, lakini tuenda Dodoma tukashinda michezo miwili. Huwa tunacheza mmoja Kibaigwa. Na hapa tukimaliza ziara tunaondoka jioni tunakwenda Dodoma tuna michezo miwili pale Mtanana na timu yetu Young Boy pamoja na Mtanana Rangers. Tukimaliza ziara tunakuja Dar es Salaam. Zina mchango mkubwa sana isipokuwa changamoto inakuja kwenye swala la nauli. Unajua kufanya kitu kama hiki utaona mimi naweza kuwa ni labda ni mtu wa kwanza kwa sababu pale Dar es Salaam kuna academy kimoja Jamal Kisongo. Ana wachezaji wengi sana wamecheza sehemu tofauti tofauti, lakini wanashindwa kutoka nje kwa sababu kikubwa kwamba ni gharama zinakuwa kubwa. Sasa unajipanga vipi wewe mwenyewe unajua unafanyaje? Mimi nimecheza mpira kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo najua nifanye nini mpaka kusafisha timu kwenda mpaka huku kwenda na kurudi na bila kuwa na matatizo yoyote.
Kwanza kabisa wamefanya ubalozi kwa maana ya kutustua sisi ambao watu wa soka kuweza kuweka vituo vya michezo kama hivyo vingi, kwa sababu ukija kuangalia ni kwa kweli ni mfano wa kuigwa, kwa sababu huyu alikuwa mchezaji wa Majimaji, lakini leo ana kituo chake cha michezo, na hata sisi Majimaji pia tumefaidika, tumepata mchezaji kutoka kwao na bado tunaendelea kuangalia. Kwa hiyo niseme sisi wana michezo au hata serikali pia ni mfano wa kuigwa kwa ndugu yetu Kapteni Kapilima. Mimi niseme sasa hivi tuna mfumo mpya ambao tunakuja nao wa uendeshaji wa klabu yetu, lakini tumegundua kwamba lazima tuwe tunazalisha badala ya kupokea watu ambao wameshalelewa sehemu nyingine, na kwetu sisi huku tunakuwa tunapokea tu. Kwa hiyo mfumo wetu sasa tutaanza kuanza na vijana na baadaye kwa kategori tofauti tofauti, ili na sisi tuweze kuvuna matunda ya kuwa na kituo cha michezo.